Hello, mambo vipi Mtanzania, mambo vipi mpenzi wa Taifa Jipya, mambo vipi mpambanaji bana? Hivi karibuni vilivyoingia vichwa vya treni ya mwendokasi hapo awali, Watanzania wengi sana na watu wengi sana waliponda, bwana, hizo vichwa gani hizo za treni, hiyo inaweza isiwe inakimbia sana kwa sababu haijachongoka. Ulaya kule treni zao vichwa vimechongoka nini, kwa hiyo wananchi na Watanzania wakawa wamecomplain sana kwamba hii reli inawezekana treni zake hazikimbii sana, lakini serikali ilitoa taarifa kwamba bwana, vichwa vilivyochongoka vitakuja, ingawa na wengine wakasema kwamba inaweza ikawa ni siasa au ikawa ni kweli. Lakini sasa Taifa Jipya leo nakuletea sasa kitu hichi exclusive kwamba treni ya umeme ya vichwa vilivyochongoka tayari imekwisha ingia Tanzania na inaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 11, yani kwamba siku hii ya leo asubuhi majira kama ya saa 12 safari inaanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Hii treni vichwa vyake vilivyochongoka inaitwa EMU, Electric Multiple Unit. Samani yani kwa namna ambavyo nimesoma maybe kwa sababu mimi sio mtu ambaye engineer wa umeme sana na nini. Hii treni ina uwezo wa kubeba abiria 589 na ina uwezo wa kukimbia kilomita 160 kwa saa. Lakini pia kama jinsi ambavyo unaiona hii treni yetu bwana, kwa ndani ina viwango vyake, yani jinsi ambavyo abiria wanaweza kukaa. Ina madaraja matatu. Daraja la kwanza ni daraja la kifalme, yani daraja la kifalme hili ni daraja ambalo wanakaa watu ambao kidogo ni classic, yani kama umeamua bwana inakuwaje bwana, nataka niende Dodoma ki classic. Na sifa ya hii sehemu daraja la kwanza, daraja la kifalme linakuofa, yani zile siti ziko mbili, unaweza ukazigeuza zile siti zikaangalia nje kwenye upande wa vioo, yani kwamba ukaona unaenda zako Dodoma unaangalia dirishani, siti yako inageuka inaangalia vizuri. Lakini pia imeachiana nafasi kubwa kabisa kujinafasi na ina sehemu nzuri za kuweza kuchomeka na ukachaji simu yako. Ukiacha hivyo, pia ina milango ile ya umeme ambayo ina sense, unaposogea ina sense na ina toilet, ina vyoo vizuri ambavyo vyenyewe ni vya kisasa kabisa, vina kila kitu. Yani hii in short ni treni ambayo itakufanya uweze kuenjoy safari yako, yani kama uko mbele, yani uko Ulaya kabisa. Kwa hiyo mimi nakusihi sana we Mtanzania, we mwana wa Taifa Jipya, we msikiliza, kuweza kuenjoy maisha sometime huwa si nini tuseme nini, huwa wanasema mtu ambaye anatumia kwamba unafuja mali au nini kwa jina zuri limekuja, sio hanasa. Sio hanasa kuweza kutoka ukafly vizuri. Kwa hiyo treni imekuja hapa Tanzania, unaweza ukaenda ukapanda mpaka Dodoma and then ukakata tiketi yako ya kurudi kwa siku moja, sio mbaya. Yani hii ni ndege ambayo inapita chini ya ardhi. Kwa hiyo nawasihi sana ndugu zangu bwana, tujitokeze. Lakini kitu kingine kabisa ni kwamba hii treni yenyewe iko kiautomatic kabisa, ni kwamba kama imepangiwa spidi, tumeweka spidi kutoka hapa mpaka Dodoma inatakiwa tuafike ndani ya masaa 2 au saa 1.5. Kwa hiyo in case kama hapo katikati dereva atakuwa analeta uzembe wa kuchangamsha, kwa hiyo itajichangamsha yenyewe, au kama dereva ataongeza spidi iliyokuwa iko kwenye mpango ambao ameupanga mule, itajishusha kiautomatic. Kwa hiyo kwenye safari yako yote utaenjoy na usalama wako utakuwa vizuri kabisa. Bwana, haya ndio maendeleo ya Tanzania. Tunakimbia namna hivyo. Asante sana, endelea kusubscribe, comment, lakini pia share kwa ndugu jamaa na marafiki ili uweze kupata more updates zinazohusiana na miundombinu ya Tanzania.